Hatimaye wahudumu wa afya ama hatma ya wahudumu wa afya 91 waliokuwa wakifanya kazi kwa kandarasi chini ya mpango wa kukabiliana na kifua kikuu wa Global Fund haijulikani baada ya kulazimishwa kufanya kazi kwa miezi 15 bila mshahara. Mpango huo ulioanzishwa mwaka 2009 ulifikia kikomo mwezi Disemba mwaka 2023 kwa sharti kwamba Wizara ya Afya pamoja na serikali za kaunti zingewaajiri wafanyakazi hao. Hata hivyo, baraza la magavana limesema kuwa kaunti hazina fedha za kutosha kuwaajiri wahudumu hao 91 wa afya. Helen Aura anaarifu.
Mpango wa Global Fund wa virusi vya HIV, malaria na kifua kikuu ulioanzishwa mwaka 2009 uliowezesha wahudumu wa afya kutoka viwango mbalimbali kuajiriwa katika hospitali za kitaifa na za kaunti kuendesha kliniki na maabara za kifua kikuu, virusi vya HIV na malaria. Wahudumu wa afya waliokuwa chini ya mpango wa virusi vya HIV na malaria waliajiriwa rasmi, lakini baadhi ya wahudumu wa afya wa kifua kikuu waliachwa bila ajira.
In the TB program, we were 116 of us. 91 of us are left hanging. The rest were picked. Those were the ones who were working in the national facilities. They were absorbed. The rest of us, the 91 of us, we are working in county facilities. We are left. Up to date, we are still working and no, we are not yet been absorbed.
Kulingana na barua iliyotiwa sahihi na katibu wa afya ya umma Mary Muthoni tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2024 kwa afisa mkuu mtendaji wa baraza la magavana, ilieleza kuwa tume ya utumishi wa umma ilitoa kibali cha kuajiri katika Wizara ya Afya wafanyikazi wa mfuko wa kimataifa ambao ufadhili wao ulimalizika tarehe 30 Disemba mwaka 2023. Madhumuni ya barua hii ni kinukuu, ni kwamba tumewalipa mshahara wafanyikazi wote chini ya Global Fund kwa miezi 6, na hivyo tunawasilisha orodha ya wafanyikazi walioko katika kaunti husika ili kuwezesha kuajiriwa kwao na kaunti kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024. Barua nyingine ya tarehe 27 Septemba mwaka 2024 kutoka Baraza la Magavana kwa Wizara ya Afya iliweka wazi kuwa serikali za kaunti hazina pesa za kuajiri wahudumu hao wa afya.
We are working in a hostile environment because we are working with our counterparts who are civil servants who actually receive their salaries. And now that we are the people who are working on contract, we are left with most of the work because you don't know your fate. So.
I'm financially down. Now even I have my daughter who is having a chronic condition which needs medication monthly. I need like, for 1 month, I need like 16,000, which I cannot afford.
Kadri mvutano unavyoendelea kati ya Baraza la Magavana na Wizara ya Afya, wahudumu hao 91 wa afya wanasema wanasukumwa ukutani kila siku licha ya kazi yao ya kujitolea kwa bidii. Helen Aura, NTV.